Naona kama Salamanda leo kuna watu wengi, kuna mwina na bahasha. Lete maokoto hayo. Leo naona kama bahasha ziko nyingi kweli, tunagawa bahasha.
Hapa leo ni fulu maokoto. Vibaya mno. Huyu injinia huyu.
Eh bwana, karibu sana. Eh?
Huyu injinia mtu hatari sana.
Wewe ndio umepewa bahasha?
Tunakula bahasha. Na ukialikwa eneo kama hili, ujue ni wanasemaga very important people. Mimi niko kwenye hiyo.
Ipo hivyo tu.
Niko kwenye hiyo very important people.
Injinia imekuja na
Leo hapa Salamanda bwana,
nini? Toa basi tugawane. Sijala.
hii ni zaidi ya hela.
Kadi ya mwaliko, nani ameoa huko?
Kuoa?
Kadi hiyo.
Hii hamna kuoa. Hapa tumekaribishwa kwenda kwenye kuweka history ya Young Africa. Wametengeneza kitu kinachoitwa historia, makala, Waingereza wanasema documentary. Ewa. Sasa hii tunaenda kuifanya siku ya Jumatatu tarehe 7.
Upo kwa hiyo.
Brother, soma, naitwa Dennis Swea aka Dino. Hii hapa wameniandika, imeandikwa kabisa, kama kadi yako haijaandikwa.
Ngoja to attend the historical 2022-2023 event on 7th of August. Okay, nikajua unazingua, kumbe kweli, kumbe nikajua unazingua.
Wapi hiyo? No. Nikwambie kwanza kitu kimoja.
Hebu niambie kwanza, wewe upo kwenye filamu kwa muda mrefu, upo kwenye masuala haya ya taasisi ya sanaa na kadhalika. Kuna uhusiano gani wa sanaa na football? Kwa nini?
Mimi kwanza ulivyosema ni muda mrefu nipo kwenye masuala ya filamu ambayo ni sanaa, lakini football ina uhusiano mkubwa sana na sanaa kwa sababu moja tu. Vinahusiana kwa sababu mfano sisi tuko kwenye industry ya pili, tuna uwezo wa kuingia na kujiengage kwenye hii football kwa sababu ya kufanya as promotion, kwa sababu football inajitangaza, lakini bila kwenye event kama hizi lazima watumie baadhi ya watu mashabiki.
Okay.
Sisi ni mashabiki, lakini ni ma celebrity wa sehemu fulani. Kwa hiyo tunatumika kwa ajili ya kupromote, kufanya kama event kama nini. Ukiwepo unahamasisha na watu wengine, hasa mashabiki wawepo. Mfano kwenye hii event tulioalikwa, tunatumaini walitakiwa waje mashabiki wengi sana wa Yanga, wanachama wengi sana wa Yanga, lakini sisi kama ma celebrity tunawawakilisha waliopo nyuma yetu wengine kuja kwenye hii sehemu. Kwa maana hiyo ni moja ya vitu ambavyo
Jamii inawasikiliza.
jamii inatusikiliza na kutuamini kwamba kuna kitu kikubwa kinafanyika hasa kwenye klabu yetu ya Yanga.
Lakini pia kwenye kuandaa tunahitaji madirector, tunahitaji watu gani?
Exactly.
Sababu documentary pia inahitaji kuna kuwa na director.
Kwanza mimi ninachofurahi, japo mimi sikuwepo kwenye kushiriki hili, lakini natumaini watu wa digital platform hasa wa Yanga wametumia kipaji kikubwa sana kuandaa hii historical makala, kwa sababu na uhakika baadhi ya watu wa filamu na baadhi ya madirector ambao walikuwa wanafanya filamu wanatengeneza documentaries, is okay, Priva umejiweka, lakini hupo ni mmoja wapo. Wewe ni msimamizi mkuu wa hii documentary, lakini tunasema kuna madirector wakubwa. Jamani, hii documentary haijafanywa tu na watu wa Yanga automatically, yani waliopo kwenye digital platform. Wamefanya mpaka madirector ambao wana direct filamu, si ni ndio maana leo unatuona sisi tuko hapa. Tunawashukuru kwanza wametushirikisha kwenye hili. Tunaishukuru sana klabu ya Yanga, tunamshukuru engineer ambaye ndio rais wa Yanga kwa kutukumbuka na kutushirikisha kwenye hii documentary. Hii ni documentary babu kubwa sana.
Miaka nyuma unaambiwa Sunday Manara alikuwa hatari. Hatuoni.
Sunday tunaambiwa ni kompyuta lakini hatujaona. Ila leo sasa mimi nikwambie tulimuona, tumemshuhudia Mayele. Tunamzungumzia, unajua watu wanasema kwamba huyu Mayele anazungumza, tunamzungumzia huyu jamaa. Huyu jamaa ka make history in Tanzania. Watu wasiseme tunampandisha, no, hatumpandishi. Huyu jamaa amekuja hata kama kafunga magoli hajamfikia Mohamed Hussein, lakini huyu jamaa alikuwa na kitu cha kipekee kwa sababu ni striker pekee ambaye anaweza kufanya kitu cha kipekee. Mimi waga naangalia kitu kimoja tu kwa Mayele. Mayele kuna nani moja inarushwa sana, ametoka, ameacha washambuliaji, ameacha mabeki wanne, ameanza, amemtambuka wa kwanza, wa pili, wa tatu amekuja, yeye badala ya kwenda kuchukua mpira amefuata mwili wa Mayele, kajigonga kaanguka yeye. Mayele kascore. Ina maana huyu ni mtu mmoja hatari sana. Tunasema washambuliaji wengi waliopo, mfano wa Tanzania hata kina Mohamed. Mohamed sidhani kama alikuwa anafanya vitu kama hivi. Mohamed yeye alikuwa ni goal, mnaita mapocha. Yule alikuwa ni pocha.
Yaani yule alikuwa yupo kwenye eneo, akiliona eneo yupo kama Tambwe. Yaani mpira ukipigwa kwenye eneo yupo. Sasa huyu jamaa alikuwa anaenda anatoka nyuma anakuja mbele na mpira anaenda anakufunga. Na hiyo sio imetokea kwa Kagera, imetokea kwa Kagera, imetokea kwa Prison, imetokea kwa hawa wenyewe Mandunduka. Mandunduka waliachwa mabeki wanne na wanamuita yule sijui Minonga, sijui Minonga, sijui nani mwenye manywele nywele yule. Huyo kama mnamjua. Akapita pale pale kascore. Ina maana huyu ni mtu alikuwa ni mtu hatari sana. Tutaiona historia yake. Mimi mwingine ambaye nataka nimuone Mdaka Mishale. Huyu jamaa mimi alinivuruga alivyodaka penalty tu. Ile penalty ya wapi tulikuwa tunacheza Morocco? Algeria, eh? Ni Algeria. Yule jamaa alinivuruga sana. Nikasema huyu jamaa anamsema mfupi, huyu jamaa sio mfupi. Huyu jamaa umbile bas. Lakini huyu jamaa ni mrefu na anajua. Sasa mwaka huu tunaenda kutengeneza history. History hii tulioitengeneza mwaka huu tarehe 7 ambayo tunaenda kuizindua pale Da Free Market pale. History hii inaenda kutengenezwa mara mbili tena. Documentary inayokuja ya miaka 5, maana hii baada ya hii tutatengeneza tena miaka 5. Mimi nawaomba msitengeneze za haraka haraka. Mfanye interview ya miaka 5. Tuje tutengeneze tena history ya miaka 5 ya documentary nyingine ambayo tutaonyesha Yanga baada ya hii miaka 5 yake iko vipi. Mimi na uhakika Priva, Mungu atakujalia utakuwepo hai na utaendelea kusimamia hii digital platform tena. Na na uhakika kwamba tutatengeneza documentary babu kubwa ambayo watu hawataamini macho yao kama nyimbo yao wanavyosema, na hii hawataamini macho yao kwenye documentary inayokuja, kwa sababu tutafanya mambo makubwa. Tuna wachezaji wakubwa sasa hivi, sijui akina Pacome, kuna mtu anaitwa Maxim Pia yule, sijui Maxim Pia yule mtu anachomekea mpaka nini bips. Yule mtu ni hatari. Muogope huyu mtu anayechomekea bips, alafu anakipiga. Alafu jamaa ukimwona yuko slow, lakini akishapata mpira ndo utamjua. Tunataka watu waone kwenye history. Kwa nini tulizimisi za kina Sande, tuliwamisi akina Athumani China, tumewamisi akina Hamis Gaga, sijui tuliwamisi wachezaji wengi hatujawaona kwenye hii history. Lakini sasa tunaenda kutengeneza history ambayo tutabaki kwenye kumbukumbu zetu. Mfano kama mimi hapa sasa hivi naongea, nitabaki kwenye history ya Yanga. Kuna vizazi vinavyokuja, wajukuu na vitukuu vitaniona, kumbe Dino naye alizungumza kwenye historia ya Yanga. Ndugu zangu, sisi tuwape nini wana Yanga? Wana Yanga tumpeni nguvu kubwa sana. Tuipeni nguvu kwanza club, tumpeni nguvu kubwa Engineer Hersi. Huyu ni rais. Huyu jamaa ana akili sana. Tumepata viongozi vice na rais ni watu wenye akili sana wa jamaa. Hawa jamaa kaa kiukweli watatufikisha mbali. Chuki za watu wengine zibaki kuwa chuki, lakini ni chuki za mapenzi. Mimi nataka niongee neno zuri moja kwa rais engineer, nimwambie kwamba chuki zipo, lakini sio kwamba watu wanawachukia, wale watu wanawapenda. Sema hataki tu kuonyesha zile hisia zake za wazi, ndio maana anatengeneza chuki ili ujue kwamba anakuchukia, ajue kwamba unampenda. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunaenda kuzindua historia kubwa sana tarehe 7. Mimi nipo mwanangu, nipo tarehe 7 tutakuwapo wasanii wengi sana. Bongo Movie tumealikwa, wasanii wa music wamealikwa. Kwa hiyo ukiwepo kwenye history ujue kwamba wewe Yanga inakutambua kwamba ni shabiki namba 1 wa klabu, ni shabiki namba 1 wa mashabiki wengine ambao wako Tanzania. Jamani, tumewawakilisha tu, sio kwamba mkumbuki, mashabiki wengi mnakumbukwa, lakini sisi ni moja ya watu ambao tunawakilisha siku ya tarehe 7 pale. Karibuni sana, mimi nimealikwa, daima mbele nyuma mwiko.
Mimi niseme tu amina,